Samani dada, naomba unilindie mzigo wangu hapa kama una muda. Dakika 2 tu.
Unaenda wapi?
Naelekea msalani.
Sawa, ila alikuwa naomba mnibebe mzigo wangu mniwekee pale.
Sawa. Beba.
Vipi?
Ah, safi. Ulishakwenda kuchukua mzigo?
Ah, wapi? Wasema gari ipo Kivinje. Kwa merudi zangu kibaruani nitaufuata baadaye.
Aya, sawa.
Oya, yule demu alikuwa anakusubiria wewe.
Yule nilimwacha mzigo?
Unajua nimemwona muda mrefu, mara anapiga simu, mara amekasirika. Kwa baada ya kuona unaongea naye wewe, nikaamua nitulize makali.
Ah. Kiufupi mimi yule wala hanisubiri. Ila yeye nilimuomba msaada. Na kwa sababu umeshanieleza kwa ufupi, basi wewe endelea kutuliza makali. Makali baba. Makali.
Jokofu, mtu mbaya.
Asante.
Usijali.
Sasa naomba na mimi kama utapendezwa nikusaidie. Tusogee mpaka pale gengeni kwangu, kisha tuweze kumsubiri huyo mtu. Na uzuri ni kwamba ni sehemu inayoelekezeka kiurahisi mno.
Ni mbali kutoka hapa.
Sio mbali. Ni mwendo wa dakika 5 mpaka 9 kwa usafiri wa toi. Sasa naomba nikachukue usafiri wa toi.
Habari yako?
Njema tu.
Humo ndani kuna choo. Choo kingine kile pale.
Hapana, sihitaji choo. Namwangalia alonileta.
Hapa amepita kijana mmoja tu, tena alfajiri, na amepita na mizigo yake hapa. Hakuna mtu mwingine aliyepita.
Kulikoni?
Huyu mdada inaonekana kaibiwa.
Kaibiwa nini?
Kaibiwa kila kitu, pezi mpaka vitu vyake. Mbaya zaidi, kwenye begi kulikuwa kuna simu yake.
Hebu weka namba zako tujaribu kupiga. Halo.
Ndio.
Mimi mhudumu hapa P Stars Lodge.
Sawa sawa, nikusaidie nini kijana?
Tulikuwa tunataka vitu vya huyu dada ambaye umemwacha hapa.
Wewe acha ufala wewe. Unasikia? Acha ufala kabisa. Yaani nirudishe vitu ili iweje? Mimi nimepoza kutokana na muda niliotumia hapo.
Kwani kakufanyaje?
Nimepoteza muda wangu mwingi. Alafu kumbe demu mwenyewe mvivu sana. Eh? Sasa napotezaje vitu vyangu kwa demu ambaye sio mkali wa mambo?
Sawa, msamehe basi. Mrudishie hata simu yake.
Bana, bana. Mimi siwezi kubeba lawama kwa demu wangu nionekane nimepiga show nje alafu show yenyewe ni mbovu. Eh? Hivi vitu mimi naenda kuuza ili nifidie wewe.
Aha. Sawa. Basi kaa ukijua na sisi tunakuripoti kupitia jina lako lililoandika kwenye daftari na namba yako ya simu.
Wewe naye wakuja nini wewe? Eh? Wewe umeona hilo jina linapatikana katika kitambulisho? Hilo jina nimebuni tu. Na hiyo namba ingekuwa inapatikana singepiga kwenye simu hii. Hebu niache kwanza. Niache kidogo.
Halo.
Shoga yangu, kuna wanaume vibungo duniani humu. We acha.
Kama nani?
Si kama ukaka aliyemtekeza binti mzuri kisa shombovu.
Nakwambia, mimi ndo maana naliaga na wazee wangu. Au vijana wanataka wakusugue, kila akiamka yupo na wewe, anataka mliamshe sebene.
Kwa hiyo wewe ndio uwezi.
Sio siwezi. Mambo hayo unatakiwa umpate unayemiliki. Unajua akikutoa jasho unamwambia basi nishalizika. Lakini mtu akumiliki ila anakugharamia, alafu unamchosha, asiondoke na viwalo kitu gani?
Awazee achoshi.
Wazee wapange hata 10, unawaburuza unavyotaka. Kama yule wa kwangu mimi. Kabla mjaanza kashamaliza na kuchoka juu.
We, sio kanishawishi mwenzako mie. Haya.
Nimejaribu kumfuatilia huyu mtu wako katika daftari langu hili, lakini nakosa jibu kamili. Na hii ni kutokana kwamba haya madaftari yetu sisi hayana usimamizi maalumu. Na ndio maana tunapata tabu. Sasa kwa mfano huyu mtu wako ameandika anatoka Dar na kwenda Dar.
Naombeni msaada wenu kwa sababu mimi ni mgeni kabisa hapa.
Sasa wewe unajua kabisa kwamba hapa mjini ndugu ni wa kuwatafuta kwa simu. Alafu unamruhusu mtu anakula hai mpaka anakupa kilema cha mawazo.
Oya, njoo.
Mambo poa tu. Shoga yangu, mimi sidhani kama wauza nyanya anapata faida kweli.
Sijui sisi wasichana tumerogwa na nani? Hiyo naye si mtu wa kupigwa na koro.
Unamaanisha kolo mkubwa au kipi kinakufanya umhofie kolo? Maana bibie kaanza kutumika, huyo kolo sidhani kama ndo alikuwa anaijua.
Mdomo koma we.
Tena ukomeaswa. Unaambiwa ukikosa ajira jiajiri. Au umesahau kama sisi tumeajiriwa kufua mashuka na kufanya usafi baada ya matumizi kama haya?
Nishasahau kila nabii na zama zake.
Kwa hiyo sasa nyinyi mmeamuaje huko?
Mpaka sasa sijajua tunamsaidia vipi.
Sasa mimi cha kukushauri, we iko chumba kilichobaki mchukue, alafu uende ukathibitishe alichokisema jamaa kina ukweli.
Kwa hiyo mimi wa kutembea na vibonzo.
We ni kuthibitisha tu,
Basi nitalifanyia kazi wazo lako.
hata kujifanya uwezi kuonja wewe, akati wewe ndo mtaalamu wa kudokoa.
Hapa cha kufanya wewe uende eneo lingine kwenda kuomba msaada au katoe taarifa polisi.
We mhudumu, nipe kitana na mafuta ya kupaka. Dada, mambo?
Poa.
Mbona hivyo, kuna tatizo?
Ndio. Nimeibiwa kila kitu na mwanaume alionileta.
Du. Pole shoga yangu.
Hapo ulipo ndo umeshaibiwa. Nikisema nikuache ukae hapa, utakaa mpaka lini? Alafu hapa wanakuja watu tofauti tofauti.
Mimi nasepa.
Sawa, utanipigia.
Sawa. Tutawasiliana kesho. Ila leo ilikuwa sio poa. Saizi naelekea nyumbani. Si unajua mke wangu anasekana kaka kasharudi.
Poa basi, usiwaze.
Habari yako?
Njema.
Vipi, mbona unaonekana kama una matatizo hivi?
Ndio na tatizo.
Una tatizo gani?
Uzuri wa hizi pombe bwana, ukiwa mdogo chini ya miaka 18 unapewa bure. Sasa mimi ningekuwa na mtoto, si ningemwagiza tu aende akanichukulia huko kwenye mabaa kuliko hii habari ninayokutana nayo ya kukatwa mshahara hapa.
Wewe nani amekwambia watoto wanakunywa pombe? Kumbe na wewe mbumbumbu eh?
Ha? Wewe kweli kilaza. Hii pombe kwenye bango lake imeandikwa haiuzwi kwa mtu mwenye umri wa miaka chini ya 18. Hapo manake nini? Si anapewa bure.
Imeandikwaje?
Imeandikwa kunywa kistaarabu, haiuzwi kwa mtu mwenye umri wa miaka chini ya 18. Hapo maana yake anapewa bure.
Ah, sasa wewe umetafsiri kinyume chake. Wewe kutafuna yatakushinda.
Mtamu?
Au nisubiri niongee na huyu?
Ah, poa.
Mbona hujaondoka? Ulikuwa unanisubiri mimi nini?
Amna. Kuna dem pale alikuwa na mashida shida yake, matatizo sijui nini. Nikaona bora nikwambie, unaweza ukaenda kumsaidia.
Ah.
Yule demu nilomuona ndani mule akasema kaibiwa.
Kama vipi twenzetu tukamsikilize pale.
Kwa jinsi hali inavyoendelea hii, mimi sidhani kama naweza nikaoa. Kwa sababu tafsiri ya kutongoza ni kuomba shida za mwanamke ziwe zako. Na mimi tangu nianze kufanya kazi hapa gesti, kuna vitu vingi nimejifunza. Nimegundua wale wanawake ambao wanaongoza kukaa kimya darasani ndio wanaongoza kupiga kelele kitandani. Na wale wanawake ambao wanaogopa sana mende ndio wanapenda kifo chake, kwa sababu mende ni adui yao. Ukiona mwanamke anapenda kifo cha mende, ujue anashangilia adui yake kufa.
Siku mbili zizi nitakupambania upate nauli. Huu mji unahitaji wazawa zaidi.
Kwani wewe unafanya kazi gani?
Sifanyi kazi yoyote na wala sifi njaa vile vile. Hapa mjini ukiweza kuvunja ungo tu kwa msichana, kumudu maisha ni kitu kidogo sana. Sababu kinyume chake kipo kwa mvulana.
Sasa mimi huwezi kunitafutia kazi?
Ukitaka ni kwa ajili mimi unisaidie kufanya usafi humu ndani kuliko kukupeleka kwa mtu. Kama utakwenda huko kwenu, lakini
Sawa tu.
kwa jinsi unavyoonekana hivi na Mungu alivyokuumba mzuri, wiki zako hizi utakuwa ndimu wewe. Sio hata kama mshahara utakuwa na maana.
Kwa nini?
Unaonekana tu ukianza kutumika sio kama utashikika wewe.
Odi.
Karibu.
We dada, kumbe mtamu ndugu yako. Sasa kilikushinda nini kutuelekeza jina lake? Na wakati ulikuja mjini kwa ajili yake. Sisi tunamjua mpaka mama yake mzazi. Kisiwe cha muomba jamvi. Huyo mtamu yupo?
Katoka mara moja.
Kaenda wapi?
Kuna bidhaa kaenda kununua kwa ajili ya chakula cha mchana.
Jana alirudi mapema nini? Maana sio kawaida yake kudamka mapema saa hii na kuanza kupuganika. Sasa akirudi, mwambie aje nyumbani kabla sijaenda kazini kwangu.
Sawa, nitamwambia. Akiniuliza nimwambie nani?
Mwambie kokwa tunda ilozungukwa na utamu.
Niandikie basi namba yako.
Asante.
Naomba 5,000 basi.
Haina shida. Sasa nitakupigia basi baadaye jioni saa 10.
Hakuna shida. Wewe tu. Muda wote ukitaka tuonane. Sawa.
Asante.
Ha, vimekamilika. Sasa cha kufanya, uko unapoenda huko kuhusu mwenzio, unatakiwa ukifika umpeleke serikali za mtaa ili wakamtambue, likitokea lolote la kutokea tujue pa kuanzia.
La kutokea kivipi tena?
Jamani, wewe umesema ana ndugu wewe au nimekuelewa vibaya?
Hana ndugu. Na hapa mjini kaja kuonana na wewe mwanaume aliyekuwa anataka kumuoa.
Na ndio maana nakwambia ukifika tu kwa mjini mpeleke serikali za mtaa na kwa mjumbe wa mtaani kwenu. Huyu binadamu mwanangu, hata kama umeamua kumsaidia, ikitokea amekufa au kapata tatizo kubwa, tayari tunapo pa kuanzia. Au mwenzangu, unajua huyo mwanaume aliyomfuata?
Nimjue wapi? Na nadai picha yake imeondoka na alomuibia begi lake.
Sasa ndo ufuate nilichokuelekeza.
Hata sijui naanzaje kulipeleka mtu mzima kama yule.
Sasa unatakiwa ujifunze, kwa sababu unakuwa tayari mwanangu, yapo mengi ya kuyajua.
Yaani mtoto uliyemzaa, usiyemzaa?
Mkubwa mwenzio,
Yaani yule binti hana shida kabisa. Na anajua wewe unataka nini, unataka kwenda kumfanya nini. Hivi kashafika hata kidato cha pili kweli yule?
sasa huku kutaka kumchunguza bata, wakati wewe jukumu lako kusubiri matokeo tu.
Ila kweli. Amekwambia anaitwa nani yule?
Naitwa Kibunzi.
Kibunzi tena?
Ah, nimepagawa ndugu yangu, anaitwa Mtamu.
Mtamu. We. Tamu.
Ah, samahani dada.
Bila samahani.
Asante, nilikuwa na shida na wewe kama itakupendeza.
Shida gani?
Ni vizuri kama utapata nafasi leo ili tukae sehemu tujadili hili swala, maana sio la kuzungumzia hapa katika mazingira ya kazi.
Kwa hiyo ulikuwa unatakaje?
Naomba namba yako kama hautojali.
Andika 06 12 26 44.
Asante.
Haya.
Mambo?
Poa, tuniambie.
Shwari.
Shoga yangu. Kwani yule msichana aliyebia kazini kwetu nani yako?
Umekuja nyumbani nini?
Sasa ningekuuliza ningekuwa sijaja kwenu.
Nimeamua tu kumsaidia ili wanafanya mazingira ya geto yakae sawa.
Kwa hiyo umemwajiri.
Kama kawaida.
Hongera mwaya.
Asante.
Shoga yangu sasa hivi hata ukilala nje una wasiwasi. Unajua mlinzi yupo nyumbani. Kazi yako kubadilisha viwanja vya bata tu.
Na wasiwasi gani shoga yangu? Wakati wanaume wanatafuta, wakizipata wanatutafuta.
Wacha we.
Kama kawaida.
Una vitu kweli.
Akija kwako utamwambia fanya usafi mwenyewe. Maana leo usiposaa kabisa, nitafanya siku nyingine ikiwa zamu yake kama pokezi.
Sawa, nimekuelewa.
Asante.
Haya. Na haya mahesabu ni ya kabisa kama yalivyo kwa bosi.
Ndiyo. Kama kutakuwa na lolote lile basi utanipigia simu.
Haya, sawa.
Kwani huyu binti anakaa hapa nyuma?
Wewe ulijua anakaa wapi? Huyu si ndo aligombana mwenye nyumba kuhusu mumewe?
Ina maana huyu ndo huyo mtamu.
Sasa je, pale kasoro wewe tu.
He? Kumbe huyu ndo alosababisha baba mjengo aendi mgawani. Sasa una mpango naye gani?
Anacheza upatu bana, wewe nenda kalale.
Kama nitachelewa, ukimaliza kupika wewe kula chako. Changu nitajitengea nikirudi. Sawa?
Sawa.
Alafu ukilala funga mlango. Hapa mtaani napajua mwenyewe. Alafu kingine dada yangu, mimi nimetokea kukuamini. Maana nyinyi watu mnatokaga huko vijijini mnakuwaga na tabia za wizi. Sasa mimi ukiniibia.
Hayo hata usiyafikirie, mimi sipo hivyo kabisa.
Hata ukiwa hivyo utasema wakati duniani kuna watu kama mifurushi. Ukiwastahimili kwa harufu na kushinda kwa uzito. Nipo njiani nakuja. Upo wapi?
Njoo chumba kimeandikwa Nyati.
Aya, sawa. Nisubiri.
Poa.
Asante. Naomba hela ya boda.
Ni bei gani?
7,000.
He?
Naomba hela ya boda.
Ni bei gani?
7,000.
He? Amekutoa wapi kwani?
Unasema alinipitia alafu akanipeleka nyumbani kujiandaa.
Hapo sawa.
Pole pole.
Mniache. Nimekwambia nataka kuinuliwa.
Lakini mimi ndo nahusika na swala la kulinda usalama eneo hili.
Mtu upo gesi unamwongeza kwa hospitali. Pole.
Mtamu, mbona sina bakizo hapa?
Nipe 3000 nyingine utanipa ukinirudisha.
Sasa mimi nifanyaje? Kosa langu kuokota au? Wewe hujui kama humu ndo chanzo cha hospitali? Sababu ukipata mimba unaenda hospitali. Ukipata ukimwi hospitali. Bado tena ukifumaniwa unaenda hospitali. Tutaanza kuongea kama tuko hospitali? Au vibinti vya sasa hivi bwana, yaani vinakosa adabu kwa sababu vinatembea na watu wenye umri kama babu zetu. Kwa hiyo sisi wanatuona wajukuu zao. Mbwa.
Vipi? Kuna na tatizo?
Si huyo mlinzi? Yaani na majibu kama ana mimba.
Pole. Hivi hakuna mafuta umwe?
Itakuwa hapo mapokezi huko.
Ma kumbe.
He? Kazi kweli kweli. Sasa mimi kuna sehemu nawahi mara moja.
Haina tabu.
Samani. Eti yule kaka amefika hapa?
Nani?
Yule nilokuwa naye chumbani.
Anaitwa nani?
Hapana, sijamuona.
Hi? Kweli unaweza ukawa kichwa maji alafu ukafa kwa kiu.
Da. Pole yake. Sasa mimi naendelea na jukumu langu ili nikirudi nijiandae kwenda kazini.
Basi haina shida, hali ndio iko hivyo bwana.
Haya, poa, baadaye.
Mimi hapa nadaiwa upate sehemu tatu. Ndio maana nakwambia unaongeza 10,000.
Sasa mimi mwenyewe nina hiyo hiyo. Nikikupa na kwa sina hela tena. Alafu si unajua hiki chombo. Kwani wewe unaona tabu gani baada ya kufuata geto?
Vijumba na kazi zao. Wakipita tu asubuhi basi. Halafu kuna michezo miwili watu wanatoka leo.
Da, mtamu king'ang'ania kitu mshikaji wangu.
Mbona wewe unang'ang'aniaga kitu? Na kwa sina jinsi. Acha hizo bana.
Haina shida, nitarudi mimi geto.
Haya, nimewajibika.
Yeah.
Haya, asante.
Poa.
Sasa nilikuwa nahitaji leo tuwe pamoja, sababu nafasi ninayo ya kutosha.
Saa ngapi?
Tufanye mida saa 12, utaangalia wewe wapi panafaa.
Sawa.
Haya, nikutakie mchana mwema.
Nawe pia. Ndorobo. Ndorobo. Chakula tayari?
Ndio napalilia.
Sawa.
Oya, kutafuna. Naomba funguo.
He, hata kama kuna miko kwenye kazi zetu, ila huyu binti kiboko.
Alafu mimi nikupo hata sijui kama kibunzi anatoka na mtoto huyu.
Sakata la asubuhi kashalisahau kabisa, amerudi upya. Wasichana sisi.
Mimi hapa nimejifunza kitu. Unapodharau wachimba chumvi, kuna wenzako wanasifu utamu wa nyama choma.
Hata kama mbona anaonekana bado mdogo, hata hajavunja ungo bado.
Avunje ungo kwani anaenda kukemea wachawi huyu? Wewe kweli mkoloni. Ungo wa nini wakati mtu anaenda kuvunja chaga? Na huu ndio utandawazi. Ndio maana hata katika kitabu hiki cha wageni hakuna sehemu iliyoandikwa umri.
Hilo nalo neno. Hasa anafanya starehe au anataka kujikimu?
Huyu itakuwa kwanza anafanya kama starehe. Pili, anafanya kwa sababu ya kukidhi mahitaji ya nyumbani. Alafu kwa taarifa yako, huyu anacheza mchezo mtaani.
Mchezo gani upatu?
Sasa je, huyu anatoa mchezo ili apate hela ya kulipia mchezo?
Kwani tunalala mpaka kesho?
Wewe unaona ipi njema zaidi?
Mimi nakusikiliza wewe, kama tukatishe raha au tumalizie.
Mimi naona tumalizie.
Sawa, tungeagiza chakula basi ili tusiwe na muda kutoka toka nje.
Sawa, haina shida. Samani, nahitaji chakula na vinywaji, nitapata?
Sawa, utapata, ila itachelewa kidogo kwa sababu chakula kiko tayari mpaka kipikwe.
Haina shida, itakuwa shilingi ngapi?
Itakuwa 10,000. Haya, sawa.
Vipi?
Poa. Akija mtu utamhudumia, anaenda kumchukulia mteja chakula.
Sawa.
Kiufupi ni kwamba nimemuelewa sana yule mtoto, na leo asubuhi tumeongea mambo mengi kuhusu maisha. Mabwanga, yule mtoto anaona mbali bwana.
Kwa hiyo wewe unataka kusemaje? Eh?
Manake naona sasa unamwaga sifa, unapenda kumwaga sifa, unamwaga sifa, mwishoni unakwenda kukufuru wewe.
Mimi nahitaji kumiliki jumla pale.
Aha, Kibunzi, umeshakuwa ndege mjanja.
Ndugu yangu, unajua mimi nimepiga mechi nyingi sana. Lakini kwa yule mtoto, yani nimejuta kumilikika kirahisi.
Ah, hilo jambo la kumiliki ni jambo zuri sana. Eh? Sababu sasa hivi unaenda kupata utulivu. Na vipi, tayari umeshaongea naye?
Kila kitu kiko tayari.
Ah, basi sawa. Sawa.
Sasa naomba ukaniangalizie pale. Mimi kuna mzigo nafuatilia mara moja.
Haina shida.
Sawa.
Huyo.
Kama umeamua na mmekubaliana, mimi nitie nongwa ya nini? Wakati nyoka kulivua gamba ni hiari yake. Lakini hata hivyo mwanangu, umefanya jambo la heri kuliko ningesikia taarifa za kishambenga.
Kwa hiyo habari ndio ipo hivyo mama yangu.
Haya, kwa hiyo amepanga lini kuja kujitambulisha?
Leo ndo nakutana naye. Nitakavyokuwa nitakujulisha.
Sasa mkipanga mnijulishe, na Mungu ataweka wepesi kwenye hili mwanangu.
Sawa.
Basi mimi sijamuona na wala sina taarifa yoyote niliyoipata.
Mbona kule ni wiki ya tatu inasemekana yuko huko ameshafika. Na ndio maana sisi tukawa na wasiwasi, wale wakaniagiza mimi nije huku kuja kuhakikisha.
Basi kwangu habuye njomba, hafu simu hizabani kamwezi ngima.
Mgosi. Na ni monde hii mnde wa watu.
Wapigie simu, pengine huku kuna ndugu zake ili tukamchukue.
Tikunda timonde.
Yule binti basi mwambie aje kusaidiana na wenzie hapa ili apate posho yake ya siku. Hata siku ikitokea umeenda mbilini ameshazoea hali hiyo.
Sawa, nitamueleza hilo na kumhamasisha ili aje.
Haya, na mkishapanga mambo yenu basi usisahau kunijulisha.
Sawa. Naambia mpenzi. Sawa, nakuja sasa hivi.
Ah, niambie tunaelekea wapi?
Tunaelekea huko.
Wewe.
Twende.
Ah. Karibu.
Asante.
Mudumu. Mudumu. Niambie mama. Kuja kimya kimya. Unakula nini? Msikilize mama.
Mna kuku wa kuchoma?
Naam.
Niletee chips kavu na mayai pembeni na kuku.
Vipi? Kinywaji chochote? Soda?
Yaani leo sitaki kunywa chochote, nitakunywa hayo maji.
Haya, haraka haraka eh. Niambie mamangu.
Ila Mungu mkubwa, kwa sababu ulikuwa unaelekea sehemu ambayo sio salama.
Kwa nini?
Kutokana na mienendo yako uliokuwa unaifanya, haikuwa rafiki wa afya yako pamoja na moyo.
Ila naamini nikiondoka utaweza kumudu kodi, kwa sababu utakuwa unapokea posho kwa mama.
Hilo halina tabu mdogo wangu, ila na wewe utulie sasa, uipokee nusura ya Mungu.
Insha Allah.
Nimeongea na ndugu zake, wameniambia huku hawana ndugu kabisa. Isitoshe sasa, mbaya zaidi, yule binti ni muda mrefu hapatikani kwenye simu.
Sasa mbona hilo lishakuwa songo mbingo?
Hivi huku mnafanya nini mkikutana na changamoto kama hizi?
Huwa tunawatafutaga katika maeneo ya kiserikali, yaani kwa mfano kama hospitali, polisi na maeneo mengine.
Ushe, ili tuyaepuke haya, yabidi kishindo tianze kumuonda.
Sawa.
Samani we binti.
Bila samani.
Jamani, mbona huniamkii?
Kuamkiana shamba huko hapa mjini babu. Sema shida yako.
Basi nisamee kwa kukukosea adabu.
Usijali.
Nilikuwa nauliza nyumba ya kufikia wageni.
Aha. Kuna katika nyumba nzuri au ya kawaida?
Yaani iwe yoyote nzuri, lakini wahudumu wake wewe wachangamfu kwa sababu mie bwana usiku nina mambo yangu.
Haya, kwa kuwa wewe mgeni, labda unisubiri pale kwenye ile bodaboda nikupeleke. Kukuelekeza sidhani kama utapajua.
Bwana, cheki katoto kalivyokuwa kadogodogo, yani kakubulbul, lakini akaturii, yani kama bisco na kikango kanarukaruka. Mji una mambo huu.
Mimi kwanza nilistaajabishwa sana baada ya kukuona upo na yule binti, kwa sababu inaonekana kabisa kiumri hamfanani, lakini kwa kuwa unataka kufanya jambo la nusura, nikaona sio jambo baya.
Kwanza nashukuru sana kwa hilo. Ila jambo kubwa nilokuitia hapa ni kutaka unisaidie kubeba ushenga.
Sawa, ila
Ila nini tena ndugu yangu? Mimi sitaki mambo mengi.
hilo litafanikiwa, na kama itashindikana upande wangu, basi nitamtuma mjomba wangu
Mjomba gani?
Mzee Zomboko kaja nyumbani.
Ah, kukaona kabisa aje naye.
Si unajua yale masuala yangu yale.
Hey.
Ila tuyache hayo, tutayazungumza.
Bwana, mambo vipi?
Bwana poa.
Mie yule binti kanambia nije kumsubiria hapa. Si unamfahamu anaitwa nani yule?
Yule anaitwa Mtamu.
He, yule kweli mtamu, kwa sababu jinsi alivyovaa na mazungumzo yake anaonekana kabisa hana adabu.
Watu si tushamzoea, isipokuwa ni mchangamfu tu. Na ndio maana anapenda kuwasaidia watu tofauti tofauti.
Kwa hiyo ina maana hata mimi nikitaka nisaidia naweza kumsaidia yule.
Wewe tu.
I see. Ukubara mambo yamebadilika sana tofauti na enzi zetu kipindi tunakaa mji huu. Unajua sasa hivi mabinti wanaishi kutokana na mambo ya kwenye mtandao. Yaani maisha mtu atakayoona kwenye mtandao akija mtaani anataka kuishi hivyo hivyo. Wallahi kiama kinakaribia, ila hakuna namna, sie tunakula tunachopewa.
Inaonekana wewe ni mgeni hapa bara eh?
Sio sana. Mimi unajua zamani ilikuwa nikiitwa samaki Zanzibar, Mombasa, nikija huku nafanya biashara zangu na kurudi. Lakini leo nimekuja nimepatwa na mtihani kidogo. Yule dalali wangu amefiwa na babake mzazi. Kwa hiyo nitakaa hapa kama siku 2 au 3. Kwa hiyo nipo.
Ehe, niambie. Marahaba. Kashafika muda tu. Ah, sawa.
Sasa chukua namba zangu. Mimi nitakuja saa 12 saa 11.
Usiwe na wasiwasi. Lakini lazima ujue wewe ndio mwenyeji wangu hapa. Yaani mimi nikiingia ndani sitoki mpaka ufike.
Wewe usiwe na wasiwasi.
Wewe jua hapo upo sehemu salama.
Kana matashtiti yako. We muuza mwendo shilingi ngapi?
Yote au?
Yaani namaanisha kumleta hii na baadaye kumrudisha.
Itakuwa 30,000.
Aha. 30 plain.
Asante.
No, usijali, mambo madogo tu hayo. Kwa sio matajiri ni mambo madogo tu.
Baadaye.
Bwana. Si nipige busu hapa hapa, si nitulie. Wala baadaye basi.
Kwa muda mfupi uliokaa na Mtamu umejifunza nini?
Mengi tu, kikubwa ni ujasiri aliokuwa nao. Kisha nimegundua sisi kijijini tunachelewa sana kufika maendeleo, kwa kuwa tunategemea kilimo tu kama nyenzo cha kipato cha pesa na chakula.
Sasa mwanzo mwanangu alikuwa muuni kidogo, na hizi habari nilikuwa nazisikia sikia tu kwa watu. Hata kile chumba chake kilikuwa kama danguro. Na ndio maana nakwambia mwanangu, hawa makuli na wafanyabiashara hapa sokoni wasije wakakuragai wakakutia mimba wakakutelekeza. Umenielewa?
Nimekuelewa mama.
Nashukuru kwa kunielewa. Subiri nusra.
Karibu.
Asante.
Yaani wewe unakwenda sawa na ahadi zako. Tuagize nini? Kwa sababu hicho kivazi ulichokivaa kila nikikutazama unazidi kunipa mzuka kwa wewe ni mzuri. Na leo lazima tuchanganye mbegu zene mfano wa kule kwetu.
Usijali. Nimekuja kukupa faida za muungano. Na kuhusu chakula, acha nipumzike kidogo alafu tutamwita mhudumu.
Jamani, sijui nijifunike shuka, sijui nitulie tu hivi hivi, macho makavu, uso wa mbuzi.
Sasa hapo kesho tunaenda kumaliza swala la Kibunzi. Baada ya hapo sasa tunaanza kumtafuta na kutoa taarifa sehemu mbalimbali.
Zaniva uyo ng'wanangwa jitahidini mumpate.
Usijali mkazangu na emina nifanikishe iji nidai kuya ati nimuete au nimueke akituka naye kama Mungu akijaia.
Nzakuiva mgoshi yangu.
Samahani mpenzi.
Bila samahani.
Utakula kwanza ndo ule au utakula ukimaliza kula?
Yani huyu mtoto ni balaa zaidi ya tsunami. Kanirusharusha kama vocha. Kweli huku Tanzania bara sio mchezo. Natamani haya mambo haya kangekuwa naweza kwenda kumwadisia mke wangu, nkamwadisia ili anionee wivu kwamba bara nimekutana na mtoto mdogo lakini kanipa mitindo ya kikubwa. Wallahi wallahi, mtoto kantumbuiza achoki. Mtoto achoki. Napata ushungu namna hii. Wallahi. Yani kama nimaliza nguvu zote, kama niacha bila uruju. Alafu baadaye kana niahidi katarudi tena. Hii safari kakirudi sikubali. Hii nitaanza kula nikimaliza kula. Ni balaa huko Tanzania bara hizi. Hii miguu inatetema kama mai.
Sikiliza kipa. Twende getoni kwako.
Kwa nini?
Mimi yule hajanifurahisha wala nini. Naona kanishikashika tu.
Nami nilijua tu hawa watu wala urojo mara nyingi hutumia nguvu za dawa, sababu hawana maajabu kabisa.
Hata mimi naliona hilo. Kwanza nai kuchoka, alafu pili hana uzoefu wowote ule.
Hawa watu mara nyingi utaona kwenye pweza au alkasusu, sababu wanajijua.
Twende bwana ukanilizishe nikalale nyumbani kwa amani.
Karibuni jamani.
Asante.
Karibuni sana.
Asante.
Naombeni muwe na subira kidogo kwa sababu baba anakaribia kufika. Kama mnavyojua yeye sio mkazi wa huku.
Sawa, hamna shida.
Lakini naomba muwe na subira jamani. Atafika muda si mrefu. Haya, karibuni jamani.
Haya.
Haya, asante. Ehe, uko wapi? Aha, sasa hapo ulizia kwa Bi Hekima. Yaani ukifika hapo utakuwa ushafika kwa sababu mimi ndo naishi hapo hapo. Haya.
Za saizi jamani.
Safi safi.
Samani, hapo ndo kwa Bi Hekima.
Wote si hatujui kwa sababu sisi wote ni wageni.
Sio nitakuwa nimepotea maanake zamani palikuwa pako hivi vile kimnazi hiki kilikuwa kidogo dogo.
Ndio unafika? Haya, karibu.
Haya, asante.
Haya jamani, ndugu zangu, huyu ndo mlengo tulikuwa tunamsubiria. Kwa hiyo naomba tuhamie uani jamani.
Ala, hawa ndo wageni wetu.
Ndio wageni wetu.
Haya jamani, poleni kwa kunisubiri. Karibuni sana. Karibuni sana jamani, ndugu zangu, poleni sana.
Haya.
Mambo mengine yaweze kuendelea. Unaweza ukachukua na hiyo story baba.
Karibuni jamani, karibuni.
Karibuni sana. Wageni wetu bwana. Lazima tuwapokee kwa bakshashi. Mambo namna hii.
Karibuni.
Karibuni, karibuni wazee wenzangu. Wazee wenzangu karibuni jamani.
Asante.
Kuweni na amani.
Ndorobo. Kuha. Tikibindi za tionge.
Sawa tati, hamna mbui.
Hey, kumbe mnafahamiana?
Mimi ndo nilimwambia aje huku.
Aha. Haya, sawa, haina shida. Jamani ndugu zangu, huyu ndo Baba Shadia, ndo baba wa mtoto. Baba Shadia, hawa ndo wageni wetu wa leo.
Jamani karibuni sana. Mimi nimefurahi kusema ukweli, nina furaha iliyopitiliza. Karibuni tuunge undugu sasa.
Asante sana. Nadhani kila mtu anafahamu ujio wetu tumekuja kwa ajili ya nini.
Inafahamika baba. Jambo nalifahamu ili toka niko zangu visiwani huko.
Kweli eh? Basi sisi mzigo wetu ni huu hapa.
Shukran. Shukran sana. Hapa sasa nyinyi msubirie majibu tu.
Sawa sawa.
Tena yaliyo mazuri.
Asante sana. Ila tulikuwa tunaomba kidogo tutoke kwa sababu tuna mazungumzo kidogo na ubinti hapa nyuma.
Hakuna mbui, nimesikia ukajibu hakuna mbui tate.
Karibuni jamani.
Asante.
Jamani karibuni, ndio vyakula vinaandaliwa hapa, mambo ya chai na nini.
Asante, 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 asante.
Karibuni sana.
Tida ita tikaonge neuye.
Sawa kankage.
Sawa.
Samahani mama. Mimi natoka mara moja.
Hakuna tatizo lolote?
Hakuna tatizo mama, kuwa na amani.
Haya, nenda.
Wewe ukiona hela wewe.
Shadia.
Be mama.
Haya, twende kuongea na babako. Bashadia, vipi? Huyu Huyu ndo mwanao Shadia. Shadia, huyu ndo baba yako.
Ah, Mashadia. Yani kusema ukweli haiwezekani. Humwezi hata robo, robo humwezi. Yani ukisikia hii mama Shadia, mwanafunzi kamzaa mwalimu ndio hii. Ah, hapa hapafai tena. Naweka wapi mimi sura yangu? Jamani, hapana. Hii ni aibu ya mwaka na miaka, miaka dahari na dahari. Haiwezi kutokea katika Afrika hii.
Bashadia, mbona sielewi Shadia? Kuna nini kimetokea mwanangu? Eh?
Hapana mjomba. Eh? Cha kufanya ni wewe kumchukua kumrudisha tu. Kama kuna uwezekano wa mimi kuletewa mwanamke mwingine sawa, lakini sio huyu.
Kwa hiyo unaona sisi kwamba tumekutafutia kanyaboya. Kaa ukijua sisi hatutosubutu tena kukutafutia wewe mdee. Hivi unafikiriaje kwamba sisi kule kwao tutaenda kuambia nini? Kutafuna. Kama neni mweke huyu kama zingia mabaya. Ute utagoshoa mabaya kaya.
Labda niwaihe nauli muye kaya hati nenikunde mvie mtu huu nenize mwenye
Kwani huyu anambwai? Nikamwambia so utanzunguka du.
simkundie.
Sawa. Mimi nitamchukua na nitarudi naye kijijini. Lakini kaa ukijua. He.
Shubasted. Ujinga. Ujinga uliokithiri. Ha! Yani kusema za kweli, kweli nimeamini. Ukistaajabu ya Musa hujayaona haya ya Firauni. Yani kombo mie na kuwa shuhuda kwa kuharibika kwa mwanangu pale alipo hatamaniki. Eh? Haya ndio madhara ya kuzana mbara. Yani mtoto anaitwa Shadia Kombo Baruki, lakini huko kabadilishwa jina eti anaitwa Mtamu Kiswaswadu. Jagul Shubastet, haki ya nani? Leo nimeona mie ebo.
Nisamee mimi mwanangu. Haya yote yametokana na mimi kuzuia kwenda kwa baba yako. Laiti ningekuruhusu uvuke maji, haya yote yasingetokea. Na chanzo cha kuachana naye ni pale alipotaka kuongeza mke wa pili baada ya kurudi kwao. Na hilo jambo kwa upande wangu mimi sikukubali kuwa na mwenzangu mwanangu. Hata hivyo babako hakutulia kabisa kwenye masuala ya uzinifu. Yaani kwa muda mchache tu niliofika kwao, nilishuhudia akiwaharibu watoto wa watu wengi tu. Tena wengine amewachisha hadi shule, tena kwa kificho. Mwanangu, nilihofia mwanangu nikikupeleka kwake anaweza akakuharibu kwa tamaa zake. Leo umekuja kuharibikia huku huku nilikozani kuna nusura. Eh? Nisamee mwanangu, nisamee kosa langu mimi. Nisamee mwanangu, nisamee mama yako.